Wake Bano Mondi imepotea tena, Kale Bolilo Kalwez imewekwa pembeni kwake Vincent Wasambo, crucial nafasi, Jackson Macharia! Jackson Macharia anajaza kitu ndani ya kamba mapema mno, kutoka GPO mpaka Nyayo. Bano Mondi ametoa kambani mapema sana, goli lake Rastaman. Leo anacheka na nyavu za Kogalo. Walipoteza Kale Bolilo, ikabadilishwa kwake Vincent Wasambo, crucial blindside, huku alienda kucheza kichwa na kuijaza ndani ya kamba zile, baada ya pasi tamu yake Vincent Wasambo, utulivu mkubwa wake Jackson Macharia ndani ya 18, pasi tamu, finishing nzuri yake Jackson Macharia anawapa goli la mapema Posta Rangers, na ni goli Enoch Morrison inajazwa ndani, amekataa Elvis Osok, bado naye tena Morrison analeta ndani, nafasi haijaisha mpaka ishe. Ebeneza wa mabao, nguvu mpya. Freddy Odhiambo ameikosa mpira. Mashabiki wa Kogalo wanapata hai sasa, wanapata nafuu, wanapata nguvu. Letwa ndani, alikosa Freddy Kotinda Odhiambo, alitoka kupangua akaikosa, ikamkuta Ebeneza mabao, Ebeneza Asifua ambaye aliishia kupachika goli lake la tano la msimu. Krosi ya Enoch Morrison, finishing yake Ebeneza Asifua, nguvu mpya. Goli lilishangiliwa. Captain Musa, baada ya mechi tatu bila kupata ushindi, hatimaye imepata angalau alama moja. Pengine unazungumziaje mchezo wa leo, umeridhika na alama hii moja?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii alama moja. Ukiangalia ni game kubwa, ni game kubwa, alafu ukiangalia mahali pia sisi tumetoka, tumekuwa na game hazijakuwa ni nzuri, na I think hii ni direction nzuri kwa game ya leo, so tunapanga tuone game next vile itakuwa.
Na ilikuwa ni changamoto ipi kuweza kuzuia dakika za mwisho? Ni lapse of concentration kuweza kuzuia hizi crosses au ni nini kilichangia nyinyi kuruhusu goli dakika za mwisho?
Nafikiri hiyo ndio kitu yenye inatusumbua, concentration dakika ya mwisho imetusumbua, na I think tutawakia hiyo ndio next game pia tusifanye the same mistake.
Enoch Morrison, at the end of the day, you managed to salvage a point, but all in all, what did you make of the game today? Your boys really tried to get the maximum points, but it wasn't your day today.
Yeah. First of all, we thank God for the point. It's part of the game. You just come in the game, you expect to win. But any result that comes is good for us because we are the top still, and 1 point is also good for us. So we thank God for the point. Yeah.
And I saw you push the boys today, and the goal came from your own assist, your fourth assist of the season. You're having a good season so far, Enoch.
Yes, I just try to improve on what I'm doing for my club, and we keep pushing as a team. We keep pushing. I have to motivate them because you can see the opponent was trying to frustrate them. And I've been there before. I know you can't play football on the floor. You can't be lying on the floor. That shows the kind of mentality the general team has. We are the champions. We are on the top. So we keep fighting. And you can see they just came in for the point. So as for me, I have to motivate the guys. I have to encourage them. That's how we got the goal. So it's good.
Coach, mlianza vizuri kabisa mkapata goli la kwanza, lakini dakika za mwisho mkaweza kuruhusu goli. Unazungumzaje mchezo wa leo? Je, ni alama mbili mmepoteza au ni alama moja mmeipata, coach?
Base na game vile imeenda na swali umeniuliza, tumepata alama moja, si uongo, ni ukweli, na tumepoteza alama mbili juu ingefaa tupate alama tatu, but kitu ningependa kuwaja wachezaji wangu, especially ukiangalia hata game 10 tumecheza, kuna half sisi tutakuanga juu sana na tunacheza vizuri sana, na believe hiyo ndio half inafaa tunafunga watu mabao, ndio ikifika mahali hata opponent wetu ajaribu kuja juu tayari tusha kill game na nadhani tutaipata vizuri. Juu ukiangalia ka game first half Na ukibelieve first half ningefanya naongoza 3-0, but wakiongeza 1-0. Ukija kuangalia game dakika ya mwisho makosa kidogo, bao inafungwa inabaki na kwa 1-1. Kwa hivyo ni sasa tunacheza vizuri, tutafanyaje tufunge bao mingi? Hiyo ndio swali tujiulize na tupate jibu. Yeah.
Na coach, mmekubali goli dakika za mwisho. Je, itakuwa ni kosa la kitimu zaidi, lapse of concentration dakika za jioni, au ni kosa ya mlinda lango? Unazungumzaje goli ambalo mliweza kufungwa hii leo?
Nasema hiyo bao tumefungwa, si sema ni makosa ya mtu mmoja. Juu kabla hiyo mpira ipigwe hapo ilikuwa imetupwa. Tukaipiga kichwa but haikuwa kichwa mzuri. Ikaenda mpira ya pili wakaipata, ndio ikabaki cross imekuja. Kwa hivyo swali tujiulize, baada ya kuipiga ile kichwa kwanza, hii mpira ya pili ikipata, mbona tukuweza kuzuia hapa? Ndio tena tukuje tuulize nyuma hapa swali. Ni kitu tunafaa tuangalie, tujaribu kufanya vile tuweza fuata mabao mengi pia zaidi. At least hata tukipata kifanya moja tuna bao mbili. But pia point moja tunashukuru. Sisi tulikuja kutafuta ushindi kwa mechi yetu kwa zile mechi 10 zimepita. Na tulijaribu kufunga Gor Mahia kwa mechi yao ya kwanza kwa zile mechi 10 zimefika. But hatujaweza kufaulu. Itabidi tuangalie hapo mbele zile mechi zetu zinakuja tunaweza pata ushindi. Yeah.
Na baada ya alama hii moja, coach, ni mambo yapi ambayo unaenda kuyafanyia kazi kabla ya mchezo ujao wa ligi kuu nchini Kenya?
Kitu naweza sema ni tutafunga bao zaidi ya moja kwa mechi. Na nadhani nitakuwa sure na alama tatu kwa mechi zetu zijazo.
Coach, 90 minutes in, you managed to salvage a point in the last minutes of the game. But what did you make of the game today, coach?
Well, we didn't start well. Today we were a little bit sluggish in the way we approached the game. We didn't start very well, and it affected us throughout the first 45 minutes. In the second half, we changed the style of play. We came 4-4-2, put some strikers up front. We changed our midfield as well. And it got better. It got better. Thankfully, we got an equalizer. It would have been bad if we had lost the game.
Earlier on, you talked about complacency. I saw you said it, and did you see it happen in the first 10-15 minutes of the match?
Well, I don't think we were complacent and also took the game for granted. But we just didn't start well. The way we approached, we were slow, and there must be something wrong. And that is what I will find out why we start that way, because in our 6-7 games that we've played, we were always fresh, we were always, always aggressive, and today we look a little bit sluggish, and it really affected us.
And what are some of the talking points or some of the lessons that you will take from this match ahead of your next game in the cup and also in the league?
But for me, what was important was that we didn't lose. These boys fought. Sometimes you have a bad day, but what is important is that you don't lose. And they didn't lose the confidence to equalize, even though it was difficult. The opponent also defended well, very well. They were always deep. They tried to stop our wider players from operating, and it somehow worked for them. But the boys believe in themselves and they continue, even at a very bad, bad moment. They played their heart out to get an equalizer, which was good.